Mwalimu, umeniambia sifa ya pili ya timu kubwa ni kupokonya wachezaji kutoka katika vilabu vidogo. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Simba ni klabu ndogo?
Yaani Simba ni sio klabu ndogo, Simba ni klabu chipukizi barani Afrika. Kuna udogo afu na chipukizi.
Ukitaka kumaanisha
Chipukizi, yani chipukizi ni yule anachipukia. Mdogo manake malengo yake. Yaani Simba anachipukia lakini bado ni mdogo. Kwa mfano, hii leo unaona hii Simba sasa anaenda kushiriki mashindano ya shirikisho. Tuambiwe kwa klabu gani ambayo yoyote au mchezaji gani yoyote Simba ameenda kumsajili mchezaji amecheza aidha hatua ya makundi shirikisho au klabu bingwa.
Kwa msimu huo,
Wachezaji wote wamesajili kina Mike Lawi, sijui kina Mukwale ni nani. Yaani wewe uniambie mwandishi, uniambie Simba haujajibu swali.
lakini ni mashine.
Yaani uniambie Simba hii ionekane sio timu chipukizi, hiyo kuna udogo. Uniambie katika wachezaji wote ambao wamesajili msimu huu na wataendelea kusajili, mchezaji ambaye amecheza aidha hatua ya makundi tu shirikisho au kabingwa tu ya makundi, unachukua milioni 1. Si unaelewa? Hao kina Joshua Mutale ligi ya Zambia iko nafasi sio ya 20, nafasi ya 6. Hajawahi kucheza tangu azaliwe kubwa kwake. Hajawahi kuona makundi ya shirikisho. Sio kabingwa, makundi ya shirikisho. Huyo kina Mukwale, timu iko nafasi ya 6, sio amecheza mechi 65 na goli 24. Hajawahi kucheza hatua ya makundi. Hizo ndo sifa ya timu chipukizi.
Kwa hiyo Simba ni timu chipukizi.
Simba ni timu chipukizi, Azam ni timu ndogo.
Kwa hiyo kati ya timu ndogo na chipukizi ipi bora?
Sasa timu ndogo ni bora kwa sababu timu ndogo inataka kuwa kubwa. Chipukizi maana yake inachipukia ije kufika na timu ndogo afu ndio ije kuwa kubwa.
TV3, TV3, Game on.